Au wakati mwingine kuna umo ndani akikaa pia hakai yeye na mkewe. Maana Adam kaambiwa akae na mkewe peponi. Mtu anakaa yumo ndani, mumewe yumo ndani, yeye yuko nje ukumbini anatizama TV. Au mke yuko ndani kashajisopsopu. Mkizungumza hiyo lugha hiyo ya mitaani mnakuwa mshajua. Kashajisopsopu, maana sopsopu ni sabuni. Ina maana kashajitakasa takasa. Anaonekana mwanamke ana chapa ya mawingu. Bwana kaka na remote TV eti. Wewe huyu mwenzio kashataabika, anakuvuta wewe kihisia, huna habari, unakwenda kutizama mchezo wa Kanumba, ama wewe mjinga. Mjinga. Iweje ufanye hayo? Anakuvutavuta. Wanawake mnao mvuto wenu eh? Nabii lazima kidogo hivi vyombo ni vizungumze zungumze, kwa sababu na sisi tunakaa nao wanawake tena tunafanyiwa. Ala. Sasa hapo uyazungumze wala hufanyiwi, itakuwa vichekesho na utayajuaje? Mtu kashafanya chapa ya mawingu, yale yanomzuzua nje mwanamme kashaletewa ndani, hataki. Aka. Wewe huna haya, tunasema wewe huna haya, mwanamme huyo hana haya. Nikisema chapa ya mawingu mengine si unaona meupe yale, mengine blue. Sasa namna hiyo kifuani unaweza kukuta mweupe mwanamke kashajitia vitu vyeupe vyeupe, poda. Ndo maana yake. Na unyonge wake mtu wala hajajitia chokaa, anajitia poda japo ya shilingi 200. Anajiweka poda, akajiweka hivi poda kidogo, na macho yale yanawazuzua watu ya mbwa koko yale, lakini ya ndani atakuwa si ya mbwa koko, ya nje ndo atakuwa mbwa koko. Macho ya mahaba yanaingizwa mu virangi vya buluu buluu, vya kijani kijani, na akiona mtu kavaa nguo nyekundu na humu vinatoa vyekundu. Allahu, namna hiyo vitu. Na macho haya yanawekwa mafuta kidogo haya. Tap. Yakiwekwa mafuta anakuwa kama mtu anatoka analia. Basi pia humuone huruma we. Matata kweli kweli we mwanamume, huna haya we. Allahumma salli. Huna haya mwanamume we. Mwanamke anatoka macho kama kafiliwa. We basi hata habari huna. Hii ndio ndoa yenye mahaba. Tumswaleni Bwana Mtume. Kajitahidi, kajipekua pekua, mwenye anaona hapa ndo jitihada yangu ya mwisho. Kenda hangaika na wahuni wa nje. Wanoviange chifu vile wanotia mate, anakoga kwa mate. Machangudoa anakoga kwa mate. Anajisugua. Nimeshuhudia mwenyewe hiyo. Nilikuweko kipindi kimoja, nilitembelea maeneo ya Masasi. Niko stendi ya basi asubuhi. Namkuta changudoa akatoka, alipotoka akatafuta henga chief, akaichukua ile, akaanza anakoga. Alafu ana kichupa chake cha mafuta mazuri. Ksa, ksa, Nikasema khabithi mmoja we. Unataka ukamnyang'anye nani sasa alokuwa akili zake kama zako? Na kwa bahati nilifatana na mke wangu, kaambia mke wangu, unamuona mtu? Angalia hali hii. Hii ndo hali.